Wapendwa, karibuni tena kwenye chaneli yangu. Kama wewe ni mgeni kwenye chaneli hii, basi mimi hapa ninaitwa Grace na chaneli hii inahusika na urembo asilia kuanzia nywele zetu mpaka ngozi ya mwili mzima. Kwa hiyo kama wewe ni mgeni, kitu cha kwanza kabisa naomba usubscribe ili uweze kupata video zetu zote ambazo tunatoa mara kwa mara. Na kama wewe ni mwenyeji, basi karibu tena, karibu sana sana sana, kwa sababu leo nimekuja kuwafundisha kitu kizuri ambacho sijawahi kukifundisha hata siku moja. Na imani endapo utazingatia haya, basi mabadiliko ya nywele yako yatakuwa ni makubwa mno. Zitarefuka, zitajaa, zitakuwa nyeusi, utazipenda na utazifurahia kwa pamoja. Kwa hiyo ili uweze kunufaika na video hii, ungana na mwanzo mpaka mwisho. Okay, wapendwa, kama mnavyofahamu kwamba vitu vya asili ndio vitu vizuri kwenye urembo wetu wa asilia, kuanzia nywele mpaka mwili mzima. Na kitu kimoja hapo ambacho kinapaswa kuwa cha asili ni leave in condition, kwa sababu leave in condition ndio kitu kikuu ambacho kinatunza unyevu kwenye nywele zetu kwa 99%, sawa? Kwa hiyo unapokuwa unatumia leave in condition ya asili ambayo haina makemikali yoyote yale, basi tegemea kupata matokeo mazuri, tegemea unyevu wako kutunzwa vizuri, kwa sababu nywele inakuwa na unyevu. Unyevu ndio kitu cha kwanza kabisa ambacho kinakuza nywele zako. Kwa hiyo ukizingatia kutumia hii leave in condition ambayo naiongelea leo, ambayo ina virutubisho vyote vya muhimu ambavyo vinahitajika kwa ukuaji wa nywele zako kwa siku 14 mfululizo. Kama nywele zako zilikuwa zimeharibika, basi utakuja kunipa mrejesho hapa chini kwenye hii video. Na leave in condition ambayo naenda kuiongelea leo ndo maandalizi yake ni kama yafuatayo. Okay, kama haujaona hiyo leave in condition ninavyoiandaa, kitu kikubwa leo ambacho kinatumika kwenye maandalizi ya hii leave in condition ni carrot. Kama unavyofahamu, carrot ni tunda na carrot pia ina virutubisho vyote pamoja na vitamins vyote vya muhimu ambavyo vinatumika kwenye urembo asilia. Sio urembo asilia wa mwili tu, bali hata nywele zetu. Kwa hiyo unapotumia carrot ili kuipatia nywele nzuri zenye afya ambazo zimejaa hazikatiki, basi utapata matokeo kama ambavyo unahitaji. Na leo jinsi ambavyo tunaenda kuandaa hiyo carrot ama leave in condition yetu ya kiasili ni kama ifuatavyo.
Hii hapo ni carrots kama mnavyoiona, ni carrot fresh kabisa, imeoshwa tu, lakini ni fresh kabisa hizi ambazo zinauzwa magengeni na sokoni kama kawaida. Kwa hiyo unatakiwa nayo kwa sababu ina virutubisho vyote muhimu kwa ajili ya ukuaji wa nywele zako. Na kama una blender basi unaweka kwenye blender kisha unaweka maji kidogo sana afu unasaga. Kama una blender basi tumia kama mimi hapo ninavyoona hicho kikunio cha nyanya cha aina hii, naona ni kizuri zaidi kwa sababu kinatoa vipande vidogo vidogo sana. Kwa hiyo unakuna vizuri au unasaga vizuri kisha inakuwa hivyo kama unavyoona hapo kwenye video, yani imekuwa vile viujiuji fulani, yani imelainika vizuri. Hivyo ndio inavyotakiwa kuwa hiyo karoti yako kwa ajili ya matokeo mazuri ya nywele zetu. Na baada ya hapo sasa inabidi tuweke maji kidogo kwa sababu hatujasaga kwenye blender, kwa hiyo maji hayapo. Kwa hiyo tunawekea maji kidogo ili iweze kupata ile juice ambayo ndiyo inaenda kutumika kuandaa leave in condition yetu. Na baada ya kuweka maji kidogo, tutaitikisa tikisa kidogo ili hayo maji pamoja na carrots viweze kujichanganya. Hakikisha maji ni madogo sana ili virutubisho viweze kuingia vingi kwenye hayo maji. Baada ya hapo, tumia vidole vyako au mikono yako mwenyewe kuponda ponda, yani kuchanganya haya maji pamoja na hiyo karoti yetu ambayo tumeandaa siku ya leo. Inakuwa vizuri zaidi ukichanganya kwa mkono hivyo, unakuwa vile unafinya finya ili karoti ijikamue vizuri na virutubisho vyote viweze kuingia kwenye maji kama unavyoona hapo kwenye video. Na baada ya hapo unachuja kwa chujio safi zuri kama unavyoona hapo kwenye video, na juisi ya carrots tunakuwa tayari tumeshaipata. Baada ya kupata hiyo juisi ya carrots kama mlivyoona hapo kwenye video, hii hapo ni spray bottle au kichupa maalum kwa ajili ya kujipulizia maji kwenye nywele zako. Ni muhimu sana kwa sababu hii ndio inakusaidia wewe kuweka unyevu kwenye nywele zako. Ni muhimu kwa kila mtu kuwa na spray bottle. Kwa hiyo ile juisi yetu ya carrot tunakuja kumimina kwenye hilo kopo au spray bottle, maana ndio linatumika kuweka unyevu kwenye nywele zetu. Nilikuwa najua ni ndogo lakini imekuwa nyingi kama unavyoona hapo kwenye video. Naitumia leo na kesho kidogo itabakia. Okay, basi baada ya kuona hiyo spray bottle tumewekea huo mchanganyiko, kinachofuata hayo ni mafuta ya castor oil au mafuta ya mnyonyo mweusi, ni black castor oil hiyo. Ndio tunakuja tunaidumbukiza humo kwenye karoti yetu, na baada ya hapo tunakuja kuweka hair growth oil.
Mafuta ya kukuzia nywele. Unaona hiyo hair growth ni mchanganyiko wa mafuta mbalimbali, mafuta ya nazi, mafuta ya jojoba, mafuta ya chai na mafuta ya olive oil. Basi baada ya kuweka hiyo hair growth oil, unachanganya vizuri na hapo leave in condition yetu ya asili inakuwa tayari kwa ajili ya matumizi. Twende tukaone namna ya kutumia.
Okay, basi baada ya kuona maandalizi yote hayo, tunaenda kuanza kutumia hii leave in condition yetu kama mnavyoiona hapo. Hii leave in condition, kama una friji unaweza kutengeneza nyingi ya kutumia wiki nzima. Kama hauna friji basi unatengeneza chache. Mimi sipendi kuandaa nyingi, napenda kuandaa kutumia siku mbili. Kwa hiyo hii hapa naitumia kama leo na kesho tu basi. Na ndio maana imetumia karoti hiyo sio kubwa sana, kiasi tu fulani, pamoja na huo mchanganyiko ambao umeuona. Na hakikisha inakuwa nzito hivi kama unavyoona hapo kwenye video. Matokeo mazuri utayapata na wala nywele hazitonuka. Sawa eh? Kwa hiyo baada ya kuona mchanganyiko huu ndipo tunaanza kupaka kwenye nywele zetu, kwa sababu ni leave in condition. Tunaanza kujipulizia sasa.
Jipulizie upande wote wa nywele kuanzia chini mpaka kwenye ncha ya nywele zako ili uweze kupata matokeo mazuri. Na ukishajipulizia hawa nywele kuwa ni ngumu, utaona imeanza kuwa laini, yani inachambuka kwa urahisi kama unavyoona hapo, laini, yani laini nzito inachambuka kwa urahisi. Yani unaanza kuona matokeo mapema sana. Kwa hiyo pulizia vizuri hiyo leave in condition yako ili uweze kupata matokeo mazuri na ya haraka. Na baada ya kupulizia hivyo, mimi kwa sababu sasa hivi hii wiki nipo nyumbani nyumbani, kwa hiyo ninapenda kukaa na haya mabutu ya uzi. Kwa hiyo leo nimepulizia, kesho nitafunga mabutu ya uzi, kesho nitafungua, nitapulizia, nimejipa kazi hiyo. Lakini kama sipo nyumbani, nipo kwenye mishemishe zangu, basi napenda kusuka twist. Ukiwa na twist pia ni rahisi zaidi, unapulizia asubuhi na jioni, asubuhi na jioni, asubuhi na jioni, unapata matokeo mazuri na ya haraka ambayo utayafurahia mwenyewe.
Okay, wapendwa, na imani mmeelewa kabisa namna ya kutumia hii leave in condition ya kuandaa nyumbani. Kama mnavyoona nimeandaa nyumbani mwenyewe na ina virutubisho vyote. Nywele hata kama ni mbaya vipi zitakuwa nzuri, hata kama ni nyeusi vipi zitakuwa ni za brown zitaanza kuwa nyeusi. Kama zilikuwa zinakatika basi zitaacha, kwa sababu huu ndo unyevu wenyewe. Yaani hii inatunza unyevu vizuri sana.
Endelea hivyo hivyo mpaka utakapomaliza nywele zako zote, na zoezi hili fanya kila siku.
Na kama hujatumia hakikisha unafanya hivi ili mchanganyiko wako wa mafuta pamoja na hiyo carrot juice uweze kujichanganya vizuri sana.
Kama nywele zako zimeharibika basi zitakuwa nzuri tena, kama zilikuwa zinakatika basi zitaacha.
Na pia ili uweze kupata matokeo mazuri, kama nywele zako zimeharibika sana, tumia kila siku kwa muda wa siku 14 mfululizo.
Hii leave in condition ni nzuri sana kwa ajili ya kwa nywele zako.
Kabla siku 14 hazijafika, basi utakuwa ushapata matokeo mazuri. Na baada ya siku 14 basi hii ndo iwe leave in condition yako. Kama una friji basi unatengeneza nyingi ambayo utatumia muda mrefu. Kama una friji basi kama ni carrot nzima unachukua carrot kipande kidogo unaandaa ambacho utatumia siku moja tu. Kesho yake tena unatengeneza nyingine, kesho yake nyingine, nyingine, hivyo hivyo. Kwa hiyo hii leave in condition ni nzuri sana na kila mtu na hakikisheni kwamba ukianza kutumia hii leave in condition hautakuja kuacha kabisa, yani hautakuja kuacha. Ni nzuri sana na ina matokeo mazuri sana endapo utatumia kwa usahihi. Okay, basi mpaka hapo nimefika mwisho wa video hii. Kama umeipenda sana, naomba usubscribe, pia usisahau kushare kwa marafiki zako waweze kujifunza na hii leave in condition ya asili ya kuandaa nyumbani, jinsi ilivyo na maajabu.
Pia usahau kulike video hii. Nawapenda sana, nawatakieni utekelezaji mwema. Msiache kutekeleza jamani, ni muhimu sana kwa ajili ya ukuaji wa nywele zenu. Sawa? Nawapenda sana, bye, mpaka siku nyingine.